Sasa baada ya mwonekano wa lips za Tanasha Donna kuleta gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii na watu kukosoa mwonekano wa lips hizo wakisema kwamba huenda amejaribu, kwani awali alikuwa na lips zaidi kabla ya kubadilisha na kuwa lips nene zaidi. And of course tunakumbuka mrembo huyu kutoka 254 Tanasha Donna alibadili muonekano wa lips zake mwaka jana. So baada ya maneno hayo mtandaoni, imekuwa ni moja kati ya issue iliyomuumiza sana Tanasha na kupelekea kwenda kuandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram. Kupitia Insta story yake ameandika kwamba "Fine, I'm going to dissolve my lips fires or won't scratch my head," akimaanisha kwamba sawa, nitaenda kuzitoa hizo lips fires, kwani huenda kuwa inaumiza kuliko mimi mwenyewe niloweka lips hizo. Sasa Tanasha baada ya kuandika ujumbe huo aliendelea pia kuposti video kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano, masuala mazima ya lips. So watu wamesema huenda kuwa sasa hivi anachokipitia Tanasha anakijua yeye. So maneno yamekuwa mengi, tunaona paka dada wa taifa hapa namzungumzia mwanamitandao Mange Kimambi, naye ameingilia kati na kuonyesha kumtetea Tanasha Donna, lakini pia Mange Kimambi ameshangazwa na muonekano huo wa Tanasha Donna na kwenda kuandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram akiandika, "I was reading comments of many people marking and buying this beautiful woman without giving her any advice. Mnapobuying mtu pia mpe na ushauri." Aliendelea kuandika Mange Kimambi na kusema kuwa Tanasha is the one most beautiful woman in East Africa. Actually, kati ya wanawake wadai wote hakuna alompata kwa sura nzuri. Alichokifanya usoni kwake ni sio permanent, kwani anaweza kudissolve hizo fires zote na kurudi kama zamani. So tunaona Mange Kimambi amedondosha ujumbe mrefu sana akimtetea, akionyesha kumtetea Tanasha Donna baada za tuhuma mbalimbali zinazomkabili sasa hivi mrembo huyo, watu wakimshambulia na kusema kuwa huenda amejaribia uzuri wake, kwani awali alikuwa mzuri zaidi kuliko sasa hivi alipoenda kuzibadilisha hizo lips zake. So what think about it? Je, ni kitu alichofanya Tanasha Donna ni kitu kizuri kubadilisha muonekano wa lips zake au amezingua? Drop ya comment kupitia section hapo chini na sisi tutakuja kuzisoma. Pia usisahau kusubscribe akaunti yetu ya Bwigane TV, like, share and comment. Media desk TZ, I'm sign out.